Tutakaa naye hapa ili aweze kutudadavulia kalenda. Kalenda, Sheikh Swedi, watu wengi hawajui kalenda.
Ni kweli neno kalenda linatokana na hesabu ya kuanzia siku na kuendelea. Yaani ukisikia neno kalenda, maana yake ni hesabu ya siku. Bila shaka utaanza sekunde, utafuatia dakika, alafu utafuatia saa, baadaye utafuatia siku. Lakini mara nyingi tunachukua siku kwa maana masaa 24, yaani mchana na usiku ndio tunaita siku.
Ndio.
Kwa hiyo siku ikiwa moja inapoongezeka ya pili, ile ndio inakuwa kalenda, kwa maana ni hesabu kulingana na tukio unalokusudia kulifanya. Mfano, kuna kalenda ya kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo nitaanzia pale nilipozaliwa, tunaanza kuhesabu siku ngapi. Ikiwa ni muda mrefu, maana yake tutajikuta tuna miezi. Ikiwa ni muda mrefu zaidi, tutajikuta ni miaka. Hivyo hivyo tunakwenda mpaka tunafikisha karne. Kwa hiyo hiyo ndio inayoitwa kalenda.
Kalenda.
Kwa hiyo ni hesabu ya siku ndio inaitwa kalenda.
Natumaini mtu sasa kidogo anaweza akawa ameanza kupata taswira ya kujua nini kalenda.
Na
Maanake kumbe kalenda maana yake ni siku.
ni hesabu ya siku.
Ala, ni hesabu ya siku.
Ndio kalenda.
Ndio kalenda.
Ndio kalenda.
Maanake pia kama utakumbuka ndani ya mfumo wa Kiislamu, mtoto anapozaliwa kipo kipengele cha hakika. Maanake nukta hiyo muhimu, ile siku amezaliwa ndio tunaanza kumhesabia.
Tunaanza kuhesabia siku 7 tunamfanyia hakika.
Ala.
Tukishindwa hapo tunamfanyia baada ya siku 7 zingine, ina maana siku 14.
Ndio. Ndio.
Tukishindwa hapo siku 21. Hiyo ni kalenda. Hesabu ya siku ndio kalenda.
Hesabu hizo.
Hakuna lugha nyingine zaidi ya hesabu.
Sasa hapa itabidi kidogo utuchambulie kwa sababu kuna nukta mbili hapo. Ndani ya Uislamu maana yake ili tuweze kuipata kalenda ya kubadilika siku ni kuingia magharibi.
Naam.
Lakini pia katika mifumo mingine kalenda yake ikifika saa 6 usiku. Hapa hili likoje?
Aha. Hapa tofauti iliyopo, na hilo ndo muhimu, ni kama ilivyo tofauti. Kwa mfano wewe Sheikh Ahmed Kandauma, unaweza kuwa umezaliwa saa 6 mchana, alafu mimi nikazaliwa saa 5 usiku.
Naam. Ndio.
Kalenda zetu zitatofautiana. Hesabu yako wewe utaanza saa 6 mchana kuendelea. Ikifika saa 6 mchana tena ndio umehesabu siku. Mimi saa 5 usiku, ikifika saa 5 usiku kesho yake ndio hesabu ya siku.
Ndio hesabu ya siku.
Ndio kilichoko kwenye kalenda. Kwa upande wa kalenda ya Hijiria, hesabu zao zinaanza baada ya kuzama jua. Kwa hiyo tutakwenda mpaka turudi kabla halijazama, likizama jingine tunahesabu siku. Na hiyo inaendana na mwezi, kwa sababu sisi safari yetu tunafanya hesabu kulingana na mwandamo wa mwezi.
Ndio.
Na mwandamo wa mwezi maisha yake huwa ni baada ya magharibi, yani baada ya kuzama jua.
Jua.
Na hao wanaotumia hesabu za kawaida wanaanza saa 6 na sekunde zile, yani ikishapinduka saa 6 ndio wanaanza kuhesabu siku. Kwa hiyo watakwenda kurudi saa 6 ndio inakuwa siku.
Inakuwa siku.
Na ndio maana sasa utashuhudia mara nyingi mwaka mpya kwa kalenda hizi zinazoishia saa 6 usiku, sherehe zao za mwaka mpya kumaliza miezi 12 zitakuwa saa 6 usiku, kwa maana hesabu yao hukoma katika muda huu. Lakini sherehe za Waislamu ambazo zinalingana na kuandama kwa mwezi, sherehe zao zinakuwa baada ya magharibi, yani kuzama jua.
Ndio. Kuandama kwa mwezi.
Na hii ndio uchukulie pia hata mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndio common.
No.
Mwezi wa Ramadhani unaanza baada ya salati magharibi, kabla ya hapo unakuwa haupo. Na ndio maana sisi siku ya Idi ya Ramadhani tunasali Shawwal, hatusali Ramadhani.
Ndio.
Idi iko ndani ya Shawwal, kwa maana mwezi ule unakuwa umeshaandama. Na hata ukiangalia zakatul fitri imecheza hapo hapo kwamba Idi mtu atakayekuwa amezaliwa ndani ya muda ule ndio huyo anayehesabika kwamba ameidiriki Idi na zakatul fitri.
Umeshaandama ya muda ule.
Kwa maana tunacheza na mwandamo wa mwezi, lakini kwa kuwa mwezi unaandama baada ya magharibi au kuzama kwa jua,
Mwandamo.